Na mtazamaji wa BTVONLINE, ikiwa ni tarehe ya 12 mwezi wa 12 mwakani 2019, ni siku nzuri kabisa ambayo Bwana ameweza kuibariki, ambapo mchungaji Moses Kulola kutoka jijini Mwanza yupo hapa jijini Arusha mpaka tarehe ya 16 mwaka huu 2019, ambapo siku ya leo imeweza kufanyika kuwa baraka. Siku ya kwanza ameweza kufanya mkutano katika kanisa hili la Adonai Temple, ama kanisa la Mwangaza kwa mchungaji James Ngeleja, ambapo watu mbalimbali wameweza kuhudhuria kwa siku ya leo, kama unavyoona hapo waimbaji wakiwa wanaimba vizuri kabisa. Lakini kukualika tu wewe mtazamaji wa BTVONLINE, kuanzia siku ya kesho usipate kuweza kukosa mkutano huu ambapo utafanyika kuwa baraka kubwa sana kwa watu wa jiji ya Arusha. Cha kufanya wewe ni kuweza kufika katika kanisa hili la Adonai Temple ambalo lipo maeneo ya Tengeru. Ukifika Tengeru wewe njoo maeneo ya Nambala ambapo utaweza kufika katika kanisa hili la Mwangaza kuanzia siku ya leo ambapo umeanza mkutano mpaka tarehe ya 16 ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili. Utashuhudia mengi ambapo mchungaji Moses Kulola kutoka jijini Mwanza ataweza kufanya makubwa zaidi na kupokea baraka ukiwa unamaliza mwaka huu 2019. Ni kubwa zaidi, wewe fika tu, ukishafika utaweza kujionea mengi ambapo Mwenyezi Mungu atafanya baraka kubwa zaidi na kuweza kukufanya mwaka wako uishe vizuri na kuanza mwaka 2020 kwa mudi ambao ni nzuri zaidi, na Mwenyezi Mungu atafanya baraka kubwa sana kwako wewe ambaye unatazama BTVONLINE.
Vimenikosesha uhuru,
Vimenikosesha nguvu, uhuru, mahusiano yangu na wewe hayapo kwa sababu ya hiki kifungo.
uhuru, mahusiano yangu na wewe hayapo kwa sababu ya hiki kifungo. Kwa jina la Yesu Kristo, naitubia dhambi yangu, naitubia dhambi yangu iliyonifanya niwe mbali na wewe, kwa jina la Yesu, ikaniache, Yatakase maisha yangu, takasa ufahamu wangu, takasa mwili wangu, nami nitakuwa safi.
Kwa jina la Yesu Kristo, naitubia dhambi yangu, naitubia dhambi yangu iliyonifanya niwe mbali kwa jina la Yesu, ikaniache. Natakasa maisha yangu, natakasa ufahamu wangu, natakasa mwili wangu, nami nitakuwa safi.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, niko huru, niko huru, Bwana ukiniweka huru, ninakuwa huru kweli kweli.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, niko huru, niko huru. Bwana ukiniweka huru, ninakuwa huru kweli kweli.
Ukimenyoosha mikono yako hivyo hivyo, kesho nitaanza kuombea wagonjwa na mambo mengine. Najua kesho nitapata muda wa kutosha. Kesho mje haraka. Msipofanya mimi nitamaliza jukumu langu, then Monday nitaondoka. Mimi niko hapa saa 9, nilikuwa hapa na saa 10 kasoro niko hapa. Make sure kwamba tunazitumia hizi siku tatu zilizobaki vizuri. Omba ruhusa kazini kwako. Kama una biashara yako binafsi, funga mapema. Njoo na rafiki yako kesho. Mtu akiokoka kwa sababu umemleta nyumbani mwa Bwana, wewe una credit mbele za Mungu. Naomba uweke mkono wako. Jehova Mungu mzuri, Mungu unayetuwazia mazuri, sasa ninaweza kuthibitisha kwa nini umenileta kutoka Mwanza. Umenileta kwa ajili ya hawa ambao walikuwa wamekufa, sasa wamefufuka. Walikuwa wamepotea, sasa wamepatikana. Walikuwa wanaishi katika utumwa wa maisha wasioyataka. Sasa Mungu watatembea juu ya carpet, watatembea kwenye ndoto zao, watatembea kwenye maono yao, watatembea kwa heshima zao. Wabariki Jehova, wabariki na kuwainua katika jina lako Yesu.